Umesema jina lako nani vile?
Jina langu naitwa Zuwena. Hii sehemu yote wanijua, ni PDG wa kike.
Oh, wow. Kumbe ni mtu maarufu sana eh. Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi naitwa Joe. Ni mtu wa serikalini pia.
Oh, jamani, kumbe ni mtu wa serikalini. Basi usijali, mimi nitakufurahisha.
We Meli, shoga yako yuko wapi? Si mmetoka nyumbani kule mbio mbio mmekuja huku. Hebu nielekeze alipo.
Wewe naye mzee ni msumbufu jamani, si umwache mtu awe huru enjoy maisha yake. Unakaa kumbanabana tu shemeji yako kama wewe kama wewe ndio umeachiwa jamani.
Wewe dada, sina mzuka wa kutukana na mtu. Funga hilo bwawa lako, usiniletee upe kama nyuma ya mguu wa shetani. Mtoto mdogo unatembea na baba zako. Kama sio kujitafutia laana ni nini? Macho madogo kama vidonda. Hebu nipishe hapa, nipishage mimi. Nitafutie ukandambili mwenzio yuko wapi?
Mimi nimekuelewa, basi tuondoke, maana mimi biashara zangu hazina ubabaishi. Natumai kesho tena utanitafuta. Mimi sina mbambamba.
Nimependa ujasiri wako, inaonekana wewe sio mwoga.
Tangu lini PDG mkubwa kama mimi tajiri Zuwena niwe na uoga?
Naongea na wewe PDG, hamka hapo, twende ukapedejeke hospitalini huko. Unatafutwa na mkwe wako na siwezi kwenda bila wewe. Sasa cha kukuomba, naomba twende mara moja utarudi.
Unasemaje wewe? Naenda hospitalini, mimi ndo dokta. Labda asiponiona atakufa. Yaani niache kazi zangu eti niende hospitalini kumuona mzee mzima na watoto wake wakubwa kama wewe mmoja ndo wewe mwenye kipara kama nyuma ya sufuria, huna hata akili. Kwa taarifa yako siendi kokote, siwezi kuacha starehe zangu baba, nisamehe.
Mpenzi, huyu mchafu mchafu hapa kaja hapa ni nani?
Baby, huyu waga ni mtu wa katakata majani pale home, kwa hiyo ni kama huwa hana akili vizuri, we mzoee tu.
Mnasemaje nyie bebelu? Kwanza nianze na wewe hapo, Goliati wa Kiarabu. Nani mchafu? Mzee mzima umalaya tu, umeacha familia huko, haijui kama kitu cha familia kinazinzika huku, kupeleka tu magonjwa nyumbani. Eti yani utakuja kupeleka magonjwa kupinduka nyumbani. Umeona haitoshi, umeanza kutembea na wake wa marehemu. Sasa kwa taarifa yako, huyo hapo alipo ana msiba mbichi, hata mme wake mbinguni hajafika. Ndio kwanza aanza kudangika. Zuwena, kabla sijaamsha mashetani yangu, naomba tuondoke.
Babu we unikome, siwezi kuondoka. Mimi sio kuchungwa chungwa hivyo, mimi sio mtoto eh. Kama ni vile nimeona na dunia, mimi mke wa dunia.
Mmoja, tuondoke.
Uondoke na nani? Siendi.
Nasemaje? Mbili, tuondoke. Ikifika tatu utaenda hospitali huna meno ya sebleni na kizazi nimekipindisha shemeji.
Kona ntisha.
Tatu.
Basi tuondoke, tuondoke. Sitaki kesi na mtu mimi. Yaani najuta kuolewa kwenye hii familia. Kama vile nimeolewa na dunia. Na kwa taarifa yako tunaenda dakika 5 tu kuharibia tu starehe zangu. Naomba twende nirudi mimi endelee na madili yangu. Kwa hiyo shoga yangu unaacha peke yangu.
Ukiongeza neno lingine we mweupe kama wali wa kuzimu, nitakulamba makofi nishtue kizazi, uzae vilema wa shepu, ujaze ukoo mzima watu wasiojulikana. Mshenzi we, toka hapo.
Jamani basi.
Yaani shemeji, leo nakwambia mama yangu akifa unaenda naye. Yaani amekosa hata usafiri wa kumpeleka hospitali. Gari ambayo kaliacha kaka kwa ajili ya kubebea mazao kwenye kwenda kuuza, umekodishia watu wanauzia pombe. Yaani kijijini yale mazao yanafikaje mnadani?
Yaani shemeji, sikujua kama mwanaume anaweza kuongea mambo kama hayo. Una mikono, huwezi kubeba kupeleka mnadani. Yaani niache kuwekeza kwenye mambo yangu ya maana, nikae nawekeza kwenye mazao. Na faida nayo gani hayo mazao? Mi mwenyewe muda mwingine sikai nyumbani shemeji. Hayo mazao mi nayafanyia kazi gani? Kama umeshindwa kubeba, acha.
Yaani siwezi kuongea sana, twende hospitali. Yaani mama akapelekwa na baisikeli hospitali wakati gari lipo la ulisi.
We naye vipi? Mbona kigeugeu? Mara sijui mazao sijui fa nini? Mara sijui libebe mgonjwa. Wewe unasimamia wapi?
Nasimamia barabarani. Wewe unaona mimi nasimamia wapi? Niko juu ya bati hapa, niko juu ya mawe. Shemeji Zuwena, funga hiyo dimbu lako tufike salama.
Mjumbe, nimekuja hapa kushtaki juu ya Zuwena.
Zuwena kafanyaje tena?
Mjumbe, nimekuja kushtaki, hii inatoka moyoni kabisa. Kama utamfikishia sawa, ila aache kutembea na mume wangu. Sasa hivi mume wangu amesahau hata familia yake, watoto hawahudumii. Na mfata Zuwena anaambia wanaume wote ni wake, hata babangu angechelewa angekufa, angekuwa ni mtu wake. Kweli mjumbe, hiyo ni haki?
Yaani Zuwena kashakuwa gumzo mtaani, hambiliki kabisa.
Mjumbe, mimi ninaondoka, ila nimeshatoa taarifa. Akitaka ubaya ni ubaya juu ya ubaya, tutaoneshana. Asituone tumetulia. Nimeondoa kwetu, nimeaga. Akiendelea nitamfurahisha.
Yaani mpaka nachoka Zuwena, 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 Zuwena.
Ni kwa nini ndugu wa mgonjwa amechelewa kufika? Hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Wewe wa kiume,
Kimbia pale mapokezi mara moja, waambie wakupe sindano za mgonjwa aliyopo ICU kabla sijaingia ndani niende nazo. Ila fanya haraka, fuata kwanza dawa, alafu ukifika hapa nisubiri kwa sababu kuna maneno ameongea mgonjwa kabla hajawa na hali mbaya. Dokta, samahani kidogo kabla hujaingia ndani. Wewe shemeji, nenda kwanza, tangulia, mimi utanikuta hapa naongea dokta mara moja. Dokta, nilichokuwa nataka kuambia ni kwamba au tusongee mbali kwanza. Kama wewe ni dokta, pia ni mzuri pia. Unastahili kuwa bwana wa mtu. Mimi nimekupenda.
Kitu cha kwanza, heshimu kazi yangu. Pili, mimi nipo kazini hapa. Jiheshimu. Angalieni hali ya mgonjwa wenu kwanza, ndio lete mapenzi baadaye baada ya kazi.
Dokta, nesi amesema ameshatanguliza ICU.
Basi nsubini hapa dakika 5.
Kwa taarifa yako wewe kenge maji, unadhani sijakusikia hivi kwa mtongoza dokta? Mbona hujiheshimu wewe? Kwa hiyo kama umesikia huyo dokta sio mwanaume au? Yaani mimi hapa natongoza mtu yeyote, hata wewe pia naweza kutongoza. Nategemea na usiku nimeamkaje na naangalia vipi, unanifaa au la. Tena nikome kabisa, hiyo laana isambaze huko huko, isambaze huko kabisa. Yaani utasababisha watu wale vitu vya marehemu, siku akirudi watamjibu nini?
Au samahani wa kupotezea muda kidogo. Taarifa zilizopo ni kwamba mama kaparalyze upande mmoja, yani yupo kwenye koma, hata kuongea hawezi. Ila kabla hajapata koma, kaacha kaandika haya hapa na akasema mtoto wake wa kiume ndo apewe.
Humu mama kaandika nini? Hebu ngoja nisome kwanza. Mwanangu Yombo, mume wa Zuwena alisema kabla hajafa, sema nilikuwa naogopa kukwambia, endapo akifa huo ugonjwa wa ghafla alikuwa nao, mrithi wa vitu ni mke wake, ila mrithi wa mke wake ni wewe. Alisema uzae naye mtoto wa kwanza, kama atakuwa ni wa kiume muite jina lake, ila kama ni wa kike muite jina langu. Na siku marehemu anakata roho alimwambia Zuwena aolewe na wewe. Zuwena akaitika tu na marehemu akakata roho. Ni muwewe Zuwena.